Hapa tenda miujiza siku ya leo, nisiondoke mahali hapa kama nilivyoingia. Nahitaji kukuona, nahitaji kuona kwenye unabii, nahitaji kukuona kwenye neno lako, nahitaji kukutana na wewe kwenye uponyaji, nahitaji kuona jambo jipya siku ya leo. Kwa nini najihudhurisha mbele ya madhabahu yako? Mwambie, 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 mwambie. Hey, raba ya ba ya ba ya ba ya ba ya ba. Nasikia mbingu zinafunguka. Naona malaika wanaingizana mahali hapa. Naona malaika wanaingizana mahali hapa. Naona mtu mmoja anapona mgongo. Naona mwanaume mmoja anapona mgongo. Naona mwanaume mmoja anapona mgongo. Rika pa ya pa ya pa ya pa. Rika pa ya pa ya pa ya pa ya pa. Rika pa ya pa ya pa ya pa. Naona kisukari inakimbia. Naona madeni yanakimbia. Hey! Hey! Sharaba ya ba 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 ya ba. Angels, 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 angels. Gusa wanao, gusa wanao, gusa, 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 gusa wana wa Mungu, gusa wana wa Mungu, malaika wa Mungu, gusa wana wa Mungu. Karibu mahali hapa, kila mwenye uvimbe, uvimbe ukayeyuke, uvimbe ukayeyuke, uvimbe ukayeyuke, uvimbe ukayeyuke. Narejesha madeni, madeni yakayeyuke, madeni yakayeyuke. Uti wa mgongo ukapata uponyaji, uti wa mgongo ukapata uponyaji. Hey! Jini mahaba achia ndoa, jini mahaba achia ndoa, jini mahaba achia ndoa. Oh, natangaza uponyaji wa moyo, natangaza uponyaji wa moyo, natangaza uponyaji wa moyo, natangaza uponyaji wa moyo. Hey! Angels, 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 angels. Raba yaba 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 yaba. Ulichopoteza kikapatikane sasa. Ulichopoteza kikapatikane sasa. Ulichopoteza kikapatikane sasa. Ulichopoteza kikapatikane sasa. Nguvu ya Mungu ikujilie kama ilivyokuwa wakati wa Pentekoste. Pokea. Pokea Mungu. Pokea nguvu ya Mungu.
Endelea. Omba, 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 omba zaidi. Omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi. Yes. Roho anatembea mahali hapa, Roho anatembea. Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea. Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea. Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea. Roho anatembea, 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 anatembea. Omba katika roho, omba katika roho, omba katika roho. Mwambie asikuguse. Mwambie Roho wa Mungu leo akuguse. Nguvu ya Mungu leo isikuguse. Tamka, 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 tamka. Sema, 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 sema. Ndio, ndio, ndio. Sema mabadiliko kwenye maisha yako, mabadiliko kwenye biashara, mabadiliko kwenye uchumi. Sema kwa jina la Yesu, wanafanya mabadiliko katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Walipochukua biashara yangu, leo ikarejea. Walipochukua watoto, leo wakarejea. Walipochukua afya, leo ikarejea. Tamka, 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 tamka.
Pokea nguvu ya Mungu. Pokea ishara maajabu na miujiza.
Napokea, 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 napokea.
Ishara maajabu na miujiza. Ishara maajabu na miujiza. Ishara maajabu na miujiza.
Power, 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 power. Power, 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 power. Power, power, power. Rasobrakata. Rasobrakatara babato. Sobradia. Pokea, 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 pokea. Jeshi la malaika likatembee, jeshi la malaika likaguse. Omba, usimwangalie mtumishi anapoenda. Omba, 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 omba. Yakarasobrakatelia mande yakarababata lebebebedia. Yesu, mimi nitakuwa kichwa wala sitokuwa mkia, katika jina la Yesu. Nitakuwa juu wala sitokuwa chini, katika jina la Yesu. Nitakuwa mzima wala sitokuwa mgonjwa katika
Mtu anaitwa nani? Nani? Unamfahamu mtu anaitwa nani? Prophet Theophil, so ukikumbuka utasema. Okay? Na Anita ana shida hiyo hiyo ndoa. Kuna mbingu imefunguka kwa ajili yako.
Ongeza tena shangwe. Miongoni mwa vitu vilivyopotea ni mtoto. Amen. Na mtoto huyo atakuwa mtoto wa maajabu.
Oh yes.
Atakuwa mtoto mwenye uweza.
Na muda nao umechelewa sana. Ngoja niende kwa mwingine. Wewe. Umechelewa sana. Naona kama huyu hataki unabii. Naona una wafanyakazi. Wewe naona una wafanyakazi. Naona unavalishwa pete. Naona unavalishwa gold. Taji la malkia. Naona mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona unavalishwa pete nzuri sana. Sio kweli kwako. Kuna vitu ulikuwa unaviona, sijui kwenye ndoto, sijui kwenye nini, lakini Mungu ananiambia mthibitishie kwamba hicho alichokuwa anahisi au anakiona kwenye ndoto au kwa
Kitu ambacho nishawahi kunaniliu kuota, nishaota kama vile nimepata kazi. Sasa sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa kama ni kazi, alafu na watu wengi wakawa wamenizunguka kama vile wananipa hongera. Hicho
watu kwa wamezunguka na kupa hongera. Mungu ameniambia nije kuthibitisha. Ulikuwa unaonyeshwa ile pale. Kwa sababu nimeona malaika mmoja anakuvalisha crown. Amen.
Yes.
Nimeona malaika mwingine anakuvalisha pete.
Oh yes.
Mungu akaniambia mwekee mafuta mtoto huyu. Haijalishi ulifanya nini kule. Mungu akiamua ameamua. Uponyaji kwa maneno yanayotoka sasa hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga magoti hapa na kumiminia mafuta ya upako, mafuta ya umalikia. Haleluya.
Ongeza vigelegele kwa Yesu kwa ajili yako.
Una biashara au unapanga kufanya biashara?
Niko napanga.
Unaweza kumchapia Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Mungu amewekea kibali. Biashara hiyo itaenda kuajiri watu wengi. Itaenda kuzalisha ajira nyingi. Biashara itazaa biashara. Pokea umalikia, pokea umiliki, ukatawale, ukamiliki katika jina la Yesu. Nabadilisha maisha yako na kuweka juu. Hizo sio ndoto, hizo ni kweli.
Ongeza makofi yako ya shangwe. Na unaweza ukachukua sadaka yako ukajiambatanisha na umalikia. Ongeza kelele na shangwe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona una hela, lakini Mungu ananiambia hivi, hela yako inakuja.
Wow, ongeza vigelegele.
Your money is coming. Your money is coming. Fire, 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 fire. Pokea pesa yako. Pokea pesa yako.
Chapia Yesu makofi. Na uendelea kumwomba Mungu. Roho wa Bwana akuone, Roho wa Bwana akuone. Jiconnect, jiconnect. Jiungamanishe.
Akiamka hapa mwambie atuthibitishe anachokiongea. Mungu ananiambia acha kusikitika. Unanielewa? Acha watoto wana shida gani?
Ndio.
Nilivyokaribia hapa nasikia nilikuwa naangalia hivi watoto sijui nini sijui nasikia kilio watoto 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 wana shida gani? Na nini kwenye watoto?
Ni mwanangu mkubwa hajiwezi shuleni.
Anafanyaje? Anakuwa
Hajiwezi shuleni.
anasema hajiwezi kivipi?
Hajiwezi.
Yaani hajiwezi shuleni.
Hajiwezi shuleni ndio kilio chako. Yes, sababu nisikia na Mungu ananiambia mwambie mwanamke ache kulia. Mwambie ache kulia. Kamwambia sasa kuna nini? Analia nini? Nisikia mtoto, mtoto, mtoto sijui watoto, watoto. Kasikia sauti inanisumbua watoto, watoto. Haleluya. Ana yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mtoto njoo. Mtoto njoo. Biblia inasema
Watoto wa kiume.
ndio ndio. Huyu mtoto yuko darasa ngapi? Yuko darasa ngapi?
Alikuwa darasa la tatu akawa hajiwezi, tukamrudisha darasa la pili.
Alikuwa darasa la tatu.
Akawa hajiwezi, tukamrudisha darasa la pili.
Bado ngoma ni ngumu. Mbona hujawahi kuja kushtaki kesi hii kwa Mungu? Amen. Watu wa kanisani wanashangaza kitu kimoja. Watu wanatoka mbali wanapita kanisani huko. Umezoea upako eh?
Saidie Baba.
Amen.
Amen.
Huyu mama tuko naye hapa. Hata huyu mtoto sijawahi kumuona, sijui. Na hii kesi haijawahi kushtakiwa kwake.
Makofi yako ni ya wivu. Ongeza malaika wa Bwana wako mahali hapa. Haleluya.
Nyosha mkono juu. Nalia nini? Mungu amesema usilie. Halo? Mungu amesema usilie. Mungu amesema furaha kwa sababu mbele kuna neema kubwa.
Oh yes.
Mbele kuna neema. Unaelewa? Wewe mimi ukuniambia njoo niite. Ila Mungu ndiye aliyenituma.
Oh yes.
Furahie kwanza, nifurahie kwamba Mungu amenituma nikuguse.
Amen.
Amen. Sikutoka nyumbani kwangu nasema nitamgusa. Unaitwa nani?
Angel.
Hata sikujua kama ndio utakuja kanisani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema akiwemo nabii katikati yenu mtampa habari zenu.
Mm.
Amen.
Mm.
Mtaongea kupitia kwenye kinywa chenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa. Amen.
Mungu kuna neema kubwa mbele. Amen.
Amen.
Kuna shetani analeta mbwembwe, lakini kuna neema kubwa mbele. Barikiwa sana. Ngoja nimiminie mafuta ya upako haya. Yakabadilishe maisha.
Asubuhi, mchana na jioni, sikujua kama Bwana ananisikia. Nikaomba, nikafunga, nikakata tamaa. Ameniona, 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 huyu Yesu ameniona, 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 huyu Baba ameniona, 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 huyu Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Katika jina la Yesu. Hapa naambiwa mwalimu. Mwalimu, nasikia mwalimu. Ni mwalimu na nao mwalimu. Sasa naongea mwalimu, mwalimu, mwalimu. Kuna mwenye habari za mwalimu hapa? Amekuwa kama hapa nilikuwa namtafuta mtu anayeumwa moyo, maeneo haya.
Unavyosema
Ah, Mungu kwa.
Unavyosema mwalimu, mwalimu, ni mimi ndo nalipigiwa simu nyumbani kwamba mwanangu amefukuzwa shule, kwa hiyo mwalimu analalamika, wanahitaji niende. Oh, ni kila siku napigiwa hiyo simu, ila sasa sina kweli.
Na mwalimu.
Mtoto amemfukuza shule.
Mwalimu ndio anakupigia simu kila siku. Ni private au ni private hiyo shule?
Nyumbani ni binti, hamna primary.
Ni primary.
Ndio,
Yes, ndio ni ya private ni kwa Kiswahili.
ndio, ni ya kawaida.
Ni shule binafsi.
Ndio baba,
Ni shule binafsi.
ndio.
Shida ni nini?
Shida mtoto aliugua, kwa hiyo akakosa mtu wa kwenda kumwombea ruhusa. Alivyokaa nyumbani ndani ya wiki moja kuja kwenda shule wakamfukuza. Kwa hiyo kwa sasa hivi yule mwalimu hataki amuone yule mtoto shuleni. Ukimwona ni matusi na kumchafua vibaya, na mtukana, toka hapa nenda huko kaolewe.
Neema Mungu alinipa.
Amen.
Inatokea sana watu rohoni na kuwatabiria.
Oh yes.
Amen.
Kabisa kabisa.
Sasa zamu hii ikitokea baada ya salini nikitokea, utaona mtu anaongea.
Mm. Amen. Mm.
Ah, hiyo biashara acha, fanya hapa, fanya hivi. Utakuwa na advantage. Wakati wengine wanakimbia huko, unaenda hivi mwenyewe.
Oh yes.
Sasa achana, kumbe una maelekezo.
Amen.
Utakuwa malaika wa maelekezo.
Oh yes, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hata ruhusu upate hasara.
Mm.
Hata ruhusu upate hasara. Wakati watu wanapanga dili ya kukupiga, kukuibia, anasema achana na hao watu.
Amen. Mm.
Hata kutokea mtu kwenye ndoto, wewe achana na hao watu, sio wazuri.
Amen.
Asubuhi wanapiga, halo, sasa tunakutana saa ngapi?
Amen.
Saa 5. Hapo unapiga tu nani? Saa 5, alafu saa 5, saa 6, saa 7. Huyu jamaa huyu mchawi huyu.
Oh yes.
Huyu jamaa mchawi. Mbona hakuja? Kumbe una taarifa.
Amen.
Halo.
Yes.
Wakati mwingine mimi huwa naiona ibada baada ya ibada. Haleluya.
Amen.
Huyu malaika atakuelekeza. Hata ruhusu upate, atakuelekeza mahala gani ufanye biashara na namna gani uifanye.
Amen. Oh yes.
Utafikiri unaota.
Mm.
Unaota habari za maelekezo sahihi. Haitakuwa ndoto.
Amen.
Amen.
Wangapi wanawaelekeza kwenye ndoto? Malaika wangu huyu. Natabiri sana kwenye ndoto, natabiri sana. Kwa hiyo ukiona nimekutokea, usio kafikiri ni ndoto. Ni maelekezo ya roho. Amen. Utaelekezwa namna ya kufanya biashara.
Amen.
Utapewa hekima namna gani ufanye biashara, namna gani umfuate.
Yes. Amen.
Amen. Namna gani watu gani waepuke.
Amen.
Hii ndiyo faida pekee ya kanisa la kinabii.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sifa moja ya kanisa la kinabii, tuna maelekezo.
Oh, yes.
Wakati wengine wanaomba, mfungo jamaa mmoja akaniambia, sema pigana na shetani mwaka mzima huu mpaka shetani aanguke. Nikasema acha maombi ya kitoto, maombi ya childish prayer.
Kitoto.
Unamwangusha shetani, shetani unamwangusha. Hiyo ni childish prayer. Bwana asifiwe sana. Na ukiwaambia watu wasema, rafiki yangu, shetani yupo, shetani ni roho. Amen. Wewe mtakatifu ukienda kumchinja mchawi watakukamata. Na kwa Mungu utakuwa umekosea roho. Na hata ukiwaua utawamaliza wachawi wote. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiwekea ulinzi. Unaona watu leo wakijenga nyumba wanaweka uzio na geti na umeme, ahakikishe yuko salama. Akipata hela zake aingie yuko salama. Lakini majambazi utawamaliza wote. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama unapiga shetani tu, piga naye kwa muda. Amen. Na vita ya shetani sio ya kwako, ni ya Mungu. Maana shetani yuko rohoni, yuko mwilini. Na usipigane shetani wewe mwenyewe, atakumaliza. Mtumie malaika. Pigana shetani, roho zinapigana na roho, roho zinapigana. Ndio maana watu wengi wanaingia kwenye maombi alafu wanatoka wako huyu wako. Yaani afadhali asingeomba. Tunasema afadhali asingeingia kwenye nini? Maana unapigana na kitu ambacho kinakuona wewe ukiona. Miungu inapigana na miungu. Haleluya. Dada kaka, umepokea mtoto wako au na anathibitisha nini?
Anahitaji kuthibitisha.
Karibu.
Mwaka jana mwezi wa 6 niliota nimejifungua mtoto wa kiume, watu wananipa hongera.
Watu wanakupa hongera.
Ndiyo.
Haikuwa ndoto. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haikuwa ndoto. Na Mungu amenituma nithibitishe ndoto yako.
Amina.
Wakati unaota sikuwepo.
Hapana.
Wakati unaota sikuwepo na wakati unasema nipate mtoto, hayo mawazo mimi siyajui kabisa. Lakini wakati unaabudu hapa, Roho wa Mungu nimeona malaika amesimama na wewe. Nikwambie ni malaika gani? Ili uendelee kumsumbua.
Ndiyo.
Anaitwa Gabriel. Nimeona Gabriel anakabidhi mtoto.
Amen.
Nilipomwona Gabriel nikashangaa. Gabriel anatafuta nini kwa yule mama? Haleluya. Anasema nimekuja, najua Gabriel anatoa habari njema za watoto. Kama ulivyoenda kwa Mariamu, hivyo hivyo Mungu mbingu zinamtumia kwa ajili ya.
Kabisa.
Haleluya. Usiwe na mtoto pokea ujio wa Gabriel. Usiwe na mtoto pokea ujio wa Gabriel. Gabriel akupe mtoto. Amen. Ubarikiwe sana. Congratulations. Amen. Aha. Nikasema naenda kubadilisha kiwango cha pesa yako. Haikuwa ndoto. Amen. Haikuwa ndoto. Naye alikuwa ni malaika wa fedha. Alikuwa amekutembelea. Ninatembea naye. Wakati mwingine naweza nikamwachilia kwako, akakuelekeza. Haleluya. Usiku wa leo utaota tena.
Amina.
Alikuwa anasali sana, alikufa na mgongo mwanamke.
Ndio.
Walikufa maskini. Walisali kama ni kusali.
Kabisa.
Na rozari pengine ziliachwa zimetundikwa pale za babu na baba na nani.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Una jipya. Umepita kwenye Biblia umeiangalia vizuri.
Ndio.
Umetafakari, umeigeuza na kuigeuza. Umeondoka na ufunuo. Kwa sababu ndugu yangu, Biblia ni ngumu. Ndio maana watu wakisoma Biblia wanasinzia. Biblia inahitaji roho wa Mungu.
Kabisa.
Kuna siri yangu roho wa Mungu ananifanya. Sasa na hofu kukwambia. Ngoja nikwambie tu. Mimi mwenzangu nilikuwa nasoma Biblia. Yaani inatokea haya. Kwa nasoma hivi. Naona mwanga mwekundu na unajaa maandishi. Labda nimesha toka mstari wa 3 niko wa 6. Ninarudia tena wa 3. Najua hapo kuna kitu Mungu ananiambia nirudie kusoma.
Amen.
Lakini wakati nasoma Biblia, sijui wengine kama huwa inakuwa kweli. Ninasoma wakati huo ninasikia.
Maelekezo.
Amen.
Sasa unajiuliza, na wewe unakuwa hivyo? Hapana. Sasa maka unaweza kuwa na kitu kafikiri ni rahisi, kumbe kwa wengine sio rahisi. Sasa unajiuliza kama wengine wasikii hii neno wanalijuaje? Maka mtu anasoma anafafanuliwa. Anafafanuliwa. Haleluya. Kama kuna mtu anasoma na asikii sauti ya kile anachokisoma, basi neno hili ni gumu sana. Ndio maana tukiwa tunasoma nasema hapa kuna full stop. Hapa kuna kituo. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kujiuliza, una kazi, una kazi. Umesoma Biblia vizuri, una kazi. Utasoma Biblia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemaliza chuo kikuu, umeshikilia karatasi imezeekea mkononi, unatafuta kazi. Hii Biblia umesoma vizuri bado, hata ukisoma hujaielewa. Ukajua ameshachoka.
Haya, wangapi mmekutana nao kwenye ndoto? Nyosheni mkono. Nyosheni mkono juu sana. Nyote mlielewa? Nyote mlielewa?
Ah, basi nimeshafika. Mungu awabariki sana kama mlielewa. Msichukulie maelekezo hayo kiuzembe. Hayo yamechujwa na nakuwa sio mimi, nakuwa ni malaika wangu. Amen. Mimi nakuwa malaika wangu anakuwa kazini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana kuna mtu mmoja tumebishana roho. Namuelekeza hivi anakataa. Anafanya hivi.
Sasa hawa watu hawajui. Kuna encounter Na unapokuwa roho, lazima kama unaona ni vita, lazima uhakikishe umeshinda.
katika ulimwengu wa roho. Ukiwa umeshinda na maana huku mwilini basi ni bure.
Ufike mahali fulani ujue vitu vya rohoni. Mtu anataka kukupa yale tunaoleta, sema hapana. Nakataa na kupinga. Ndicho anachofanya huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mpaka una naomba wakati tunasimama, chukua asali yako. Chukua asali yako. Hii asali imeambatana na malaika wa mafanikio. Asali ziko pale pale. Alafu nitaanza kumwombea, tutashiriki asali, alafu nitaanza kumwombea mtu mmoja mmoja, na utakuwa mwisho wa ibada yetu, mtaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, nahitaji kumwombea mtu mmoja mmoja. Hebu pata asali yako, alafu ndio maanisha na huyu malaika wa mafanikio. Nani watendakazi mwingine amsaidie yule dada kugawa asali ili tutumie muda mfupi. Tupe kaumbo kidogo wakati unajinyoosha. Watendakazi waelekeze watu asali iko wapi.
Haleluya. Kwa ambao wamekosa asali ni rudi tena kwa asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni nyepesi.
Changanya shetani. Lakini ukimpa nafasi ya shetani kukuchanganya, atakuibia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hii asali tuliyoshikilia? Hii ni asali kama unavyojua ni asali. Amen. Lakini nakutahadharisha wewe mtoto wa kike, usije ukajifikiri wewe ni mrembo sana baada ya kunywa hii asali. Kuna nguvu ya ziada itakujia. Sasa ni wewe akili iwe timamu ndani yako kuchagua jema na nini
Mabaya.
wake za watu, kuwa makini. Asali hiyo ina nguvu ya ziada. Kama unabisha tuini sasa hivi ndio uone. Sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo sio sema Yesu Kristo nimekuwa mrembo sana. Kuna mvuto fulani. Sasa wewe unabidi uwe na akili useme eti hapana, hiki ndio. Kwa sababu ukishakuwa star, ukishakuwa na mvuto, unahitaji bodyguard.
Oh yes.
Kadri ya watu wa star, watu wenye mvuto, haleluya, wanakuwa na mabodyguard.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye mvuto anavuta kila kitu, hata nyoka anaweza kukimbiza.
Kabisa.
Halo. Kwa hiyo baada ya hapo utashangaa. Boda boda wote ni wako, si nani wote ni. Haleluya. Kwa hiyo sasa weka wewe uwe na akili timamu. Tunalenga kuvuta vitu vizuri, kuvuta wawekezaji, kuvuta watu wenye ufahamu, watu ambao wanaweza kushika mkono kupeleka sehemu nyingine.
Oh yes. Kabisa. Oh yes. Oh yes.
Tunalenga kuconnect na malaika. Huyu malaika avutike kwako.
Oh yes.
Wakati anatembea watu wengine wanasema, ngoja nipite kwa ulimu hapa.
Amen.
Mimi shida yako 1 2 3, kutana na fulani. Unaona malaika anashukaje? Kuna connection tunaifanya kwenye ulimwengu wa roho. Connection kwenye ulimwengu.
Wow.
Nimemtaja malaika huyu, malaika wa mafanikio, malaika wa fedha. Malaika huyu kwa asili, by nature, ana mvuto. Ina maana kila mtu akishakuwa na pesa anakuwa na mvuto, na maneno yake yanasikika na inakuwa na nguvu, na kila mtu anatetemeka mbele yake.
Amen. Oh yes.
Haupaswi kuwa rahisi ukishakuwa na pesa. Ukiingia mahala watu na ameingia fulani, hii nini? Pesa. Ana nguvu. Pesa ile ina nguvu, kuna nguvu ndani ya pesa inakuwa juu yako.
Amen.
Ni wakati huu
Yakabadilike, maisha yakabadilike, wakavutia vitu vya maana, vitu vizuri, wagonjwa wapone, maskini wakawa matajiri, wagonjwa wakawa wenye afya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote tuseme amina.
Risa prakadia pradusha. Sado prakadia. Hapo asali bado hujanywa.
Kabisa.
Sapari koso pradia pradusha. La sia pragado. Malaika iko mahali hapa. Nyosha asali yako juu. Yupo malaika, yupo roho hiyo inatembea. Kama uko makini utasikia kwa upepo kanapita kwa mbali. Yupo hiyo roho anatembea mahali hapa. Huyo roho ya mafanikio, gusa hiyo asali. Ikavuta watu wa maana, ikavuta wawekezaji, ikaleta maarifa.
Yes. Yes.
Malaika ukawatokea kwenye ndoto, ukawatokea kwenye ndoto, ukawaonyeshe, ukawaonyeshe nini cha kufanya, ukawaonyeshe nini cha kufanya na namna ya kufanya.
Yes. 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 Kabisa. Ndio.
Wakafanya kwa maarifa ya juu, wakafanya kwa maarifa ya juu, wakawashinda maadui zao.
Malaika. Malaika. Malaika.
Kila adui aliye juu yako namshusha chini, kila adui namshusha chini, kila adui namshusha chini, kila adui namshusha chini.
Oh yes. Akashuka. Akashuka. Ashuke. Shuka.
Ukamkanyage kanyage, ukamkanyage kanyage, adui namshusha chini, uchawi naushusha chini, uchawi naushusha chini, magonjwa yanashusha chini, pepo ya umaskini nalishusha chini, ninakuweka juu, ukawe na maarifa, ukapate maelekezo, ukapate maelekezo, maelekezo wakati umelala, maelekezo wakati unatafakari.
Yes. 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 Ndio. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maelekezo. Yes. Napokea. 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 Napokea.
Jesus mighty name. Asante.
I receive.
Roho wa Mungu yuko mahali hapa.
Oh yes.
Roho wa mafanikio.
Oh yes.
Roho wa mafanikio.
Napokea.
Roho wa mabadiliko.
Napokea.
Mungu akubadilishe.
Oh yes.
Leo ikawa historia.
Napokea.
Leo kaandika historia.
Napokea.
Historia ya mabadiliko.
Napokea.
Wa mafanikio. Roho wa utajiri. Roho wa mvuto. Mvuto wa vitu vya thamani. Mvuto wa madini. Madini ya thamani kama vile dhahabu. Kazi nzuri, wateja wazuri, washirika wazuri, katika jina la Yesu. Kile kitu kizuri kitamaniwacho na dunia kikavutiwe kwangu. Mungu, wewe malaika, unipe maarifa, unipe maarifa nikiwa kwenye ndoto, nikiwa kwenye fikra, badilisha fikra zangu, nikawaza yaliyo juu. Nipe mbinu, nipe mbinu, nipe mbinu mpya ya kuwashinda washindani wangu, ya kuwashinda washindani wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mbinu mpya, mbinu mpya, mawazo mapya, sayansi mpya, nguvu mpya, uwezo mpya kwangu vikawezekana. Karibu Roho wa Mungu, wewe uliyemzukia Ibrahimu, Yakobo na Isaka, unizukie na mimi. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu, mimi ni mtoto wa Adamu, ninastahili kwa sababu nimekombolewa kwa damu ya thamani. Shetani hana mamlaka juu yangu, shetani hana mamlaka juu yangu, magonjwa hayana mamlaka juu yangu, kila uovu hauna mamlaka juu yangu. Nimewekwa juu juu zaidi ya shetani na maajenti wake wote, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Mungu nisaidie. Piga sali yako, karibu. Piga piga kama karobo hivi, nyingine utabakiza tukula tumia nyumbani. Kuna watu mtakuwa na uvimbe utayeyuka. Watu wenye madonda ya tumbo leo yanapona. Itatokea ishara, maajabu na miujiza mikubwa. Wateja waliokukimbia wataanza kukimbilia wewe.
Roho ya umaskini kwenye uzao wangu,
Roho ya umaskini kwenye uzao wangu, kwenye uzao wangu, kwenye uzao wangu, Nataka nakaribisha, namkaribisha, malaika wa fedha, malaika wa fedha, penya kwenye mishipa, kwenye mishipa ya damu, penya kwenye mifupa yangu, penya kwenye ufahamu wangu, penya kwenye masikio yangu, penya kwenye macho yangu, ewe macho yangu, funguka, macho yangu funguka, ukaone fursa za dunia hii, ukaone fursa za dunia hii, ukaone fursa za dunia hii, ukaone fursa za dunia hii.
kwenye uzao wangu, kwenye uzao wangu. Namkaribisha malaika wa fedha, malaika wa fedha, penya kwenye kwenye mishipa kwenye mishipa, penya kwenye fahamu, penya kwenye masikio penya kwenye macho funguka, macho yangu funguka, ukaone fursa ya dunia, ukaone fursa za dunia, ukaone fursa za dunia.
Macho yangu funguka, macho yangu ya rohoni funguka, funguka, malaika wa mafanikio, malaika wa fedha.
Macho yangu funguka, macho yangu funguka, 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 Malaika anakupa maarifa hapo ulipo anapita, hapo ulipo anapita. Yakarababababababa rasubrakata razababababosaba.
Nipe uwezo, nipe uwezo, ewe malaika, malaika wa fedha, nipe uwezo wa kumiliki na
Nipe uwezo. Ewe malaika, malaika wa fedha, nipe uwezo wa kumiliki